Anasema nyie mnahubiri hubiri, siku ile utajikuta mimi niko mbinguni na wewe umeachwa. Nikasema sawa, lakini njia ni moja, ni kumwamini Yesu. Hiyo ndio njia yake. Hakuna cha kusema tunasema sema, kusema hatuachi, kwa sababu najua ipo siku itafunguka. Yule mtu ana matatizo, hata ukaweka nyimbo zako za injili pale zinaimba, utakuta muda wote anapiga miayo. Anapiga miayo. Yaani nyimbo tu zinaimba, anapiga miayo. Nikasema tatizo kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yote ni kwa sababu gani? Yeye akilala na kuamka anawaza hayo mambo, na ndio kifungo ambacho kimemfunga, kwa sababu hofu ya Mungu ndani imeondoka. Nyumba imebaki na takataka, yaani zimejaa takataka ndani. Hamna nguvu ya Mungu, hamna Roho Mtakatifu tena. Usafi wote umeondoka, umechafuliwa. Sasa kama kumechafuliwa ndani, lazima kitakachotoka ni kichafu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kitakuwa ni kichafu, kwa sababu Biblia inasema mtu huyanena yale yaliyojaa wapi? Moyoni mwake. Sasa unajiuliza amejaza nini moyoni mwake? Mwingine ukimgusa kidogo matusi. Hayo ndiyo yamejaa kwenye kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ukimgusa kidogo tu utasikia maneno kibao. Wewe utaongea neno moja, lakini atakayo kuongelea pako naogopa. Unasema hiyo huyu mtu ana hofu ya Mungu. Sisi tuliookoka lazima tuwe na hofu ya Mungu katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila jambo lazima tuwe na hofu ya Mungu. Na pia kitu inayofuata cha kwanza nimesema hofu ya Mungu inaondoka, ambapo tumesoma Zaburi 36:1 hadi mstari wa 4. Na mstari wa 4 ndio anasema anawaza maovu na ubaya wala hauchukii. Tuangalie namba 2. Anasema utukufu wa kiroho na kimwili unaondoka. Utukufu wa kiroho na kimwili unaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hivyo unavyoonekana hivyo, kwa sababu umeokoka. Hiyo sura yako unayoiona nzuri kwa sababu umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapokuja, anapokuja anakuja na sura nyingine ambayo hiyo ni ya adui, lakini anapookoka Yesu anambadilisha yule mtu, anakuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Niwape mfano ambao ulifanyika hapa. Tunamkumbuka yule dada aliyeingia ameinama hivi amejifunika ushungi kichwani. Mnamkumbuka? Wangapi wanamkumbuka? Si mlikuwa mnamuona alipokuwa anakaa hapa? Vipi alipoombewa akafunguliwa? Si alikuja hapa kila mtu akampotea, si ndio? Naanza kuuliza ni nani? Maana siku alipokuja kuja na sura nyingine, alafu anakaa hivi, ainuki, anajifunika kitambaa cheusi kichwani. Hata sisi tulipo kabla hujaokoka sura yangu haikuwa hivi. Yesu ndiye ametukarabati. Yesu ndiye aliyetutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Baada ya kuokoka umepewa nguvu ya Roho Mtakatifu yuko ndani na utukufu wa Mungu umefanyaje? Umekufunika. Zamani hizo hizo nguo ukivaa ulikuwa unaonekana kama mchafu, lakini leo hizo hizo ukivaa zinaonekana ni safi. Hata kama ni moja unavaa hiyo hiyo, hakuna mtu anakuuliza, anakuona tu unapendeza na unasonga mbele. Kwa sababu gani? Upo utukufu uliokufunika. Lakini utukufu wa Mungu ukiondoka, utabaki wewe kama wewe na kuamua wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni uongo basi unaanza kuwa mwongo, maana utukufu ule umeondoka. Zinaambatana na hofu ya Mungu vile. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ile imeondoka, unakuwa mwongo, hukuwa mwongo. Ulikuwa mwizi, unakuwa mwizi, hukuwa mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 5 Mstari wa kwanza ule pale hadi wa 10 ni habari za Anania na Safira. Matendo ya Mitume mlango wa 5 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 10. Nitasoma. Anasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mmeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara kaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona madhara yake. Hawa walikuwa wanafunzi hawa wa Yesu walikuwa wanafanya kila kitu shirika. Wewe ukiuza shamba lako unaleta pesa yako mbele ya mitume, tunakula wote. Bwana Yesu asifiwe. Sijui umeuza ng'ombe, pesa yako yote unaileta. Umeuza shamba, pesa yako yote unaileta, tunakula wote. Lakini Anania na Safira wakaamua kugawa ile hela, wakaamua kufanyaje? Kuigawa. Anasema wakazuia kwa siri sehemu ya thamani ya ile pesa, wakazuia kwa siri wasijue kwamba Mungu anaiona. Unajua Mungu anajali sana umoja, alikuwa anajali sana. Sasa wamechukua sehemu ya pesa yao wameficha, alafu wanaenda kupeleka sehemu ya pesa wanaleta mbele ya mitume. Tukumbuke nao walikuwa wanamjua Mungu, lakini sasa kwa sababu Mungu hayupo naye ndani yao, ndipo wakaamua kufanya hayo walioyafanya. Anania akachukua hizo sehemu ya fedha ambazo ameuza shamba lake, akaenda kupeleka kwa mitume. Alipofika pale, Petro akamuuliza, hiyo ndio pesa ambayo mliuza shamba lenu? Anania akasema ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati mwingine ukiulizwa maswali mengine inabidi ujibu na wewe mwenyewe ujiulize, kwa nini anauliza? Inawezekana ulikuwa unapeleka haulizi, lakini leo siku hiyo unapeleka anakuuliza, hii ndio sehemu. Anasema Petro anasema, akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Sasa Petro anamwambia Anania, kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Biblia inasema mbingu na nchi na vyote vijavyo ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Walipouza ilibidi waipeleke thamani ya ile pesa yote. Lakini wakati huu tunaona Anania anadanganya mbele ya mitume. Anasema akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake.
Na wakati akijua kwa akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa Petro. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako huo? Anamdanganya Roho Mtakatifu. Kwa nini? Umeficha sehemu ya fedha ambayo umeuza shamba. Anasema shamba lilipokuwa kwako halikuwa la kwako, nalo mlipouza ile fedha haikuwa ya kwako. Anasema kwa nini? Kwa hiyo tunaona tayari Anania hakuona shida kuongea uongo, kwa sababu Roho Mtakatifu ameshaondoka. Ana ujasiri kabisa wa kusimama mbele ya mitume na kuambia kwamba hii pesa ndiyo niliyouza shamba langu. Baada ya Petro unakuta kumwambia hayo maneno. Baada ya kumwambia hayo maneno anasema, na kilipokuwa kwako kimekwisha uzwa, thamani yake hakuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Bwana Yesu asifiwe. Tunasema mtu anawaza mabaya akiwa kitandani mwake kwa sababu hana Mungu. Na hii mipango inawezekana walipokuwa wamelala ndipo akapanga kwamba hizi hela sasa tugawe sehemu ya pesa tuweke, alafu hii inayobaki tupeleke kwa mitume. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu. Kwa hiyo walipokuwa wamefanya huko, wameficha sehemu ya ile fedha, walijua kwamba wanaenda kuwadanganya kina Petro, kwa sababu hofu ya Mungu imeshaondoka. Kwa hiyo wanajua hapa tukishawadanganya sehemu ya pesa yetu tutakula, na hii nyingine tutaileta hapa kwa mitume ili tuweze kula pamoja shirika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya kusema hayo maneno, Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa kwa hofu. Hofu ikaingia, akaingiwa na hofu kwamba kumbe tulikuwa Mungu alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu alituona tunapogawana ile pesa. Hofu ikamwingia, akaanguka chini akafa. Biblia inasema vijana wenye nguvu wakajitokeza, wakambeba Anania, wakaenda kumzika. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye mke wake naye anakuja, hajui kilichotokea. Anapoulizwa juu ya habari ya ile pesa, anasema ni kweli ndo hii tuliyouza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni kweli ndio hii. Kwa sababu gani? Ashakubaliana na mume wake kutoka kitandani kwao, walipoamka wakasema hii sehemu ya pesa tutakula. Kwa dhambi ina gharama yake, mshahara wake ni mauti. Hata kile ambacho ulikuwa unakitaka utakikosa na hautakipata wala hutakitumia. Hasa hawa waliweka sehemu ya fedha. Hasa swali, ile walioiacha nani alitumia? Wamesema si bora wangeileta. Sasa wao wakaamua kuificha. Sababu gani? Hofu ya Mungu imefanyaje? Imeondoka. Mkewe Anania anapoambiwa, tazama miguu ya vijana waliotoka kuzika mume wako, wao wanaingia mlangoni, naye akadondoka akafa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona gharama ya kufanyaje, ya kutokuwa na hofu ya Mungu ndani yako ikishaondoka ndivyo utakavyoenda. Na mwisho wa siku mshahara wa dhambi ni mauti. Huwezi ukafanya dhambi afu ukasema kwamba utapata uzima. Uzima una yeye aishikaye njia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishika njia uko uzima, lakini ukiacha, yani kila kitu kinaondoka, unabaki wewe, unabaki wewe, unaenda tu, unaenda. Na ndio maana Biblia inasema mtu akishaokoka afu akaacha, anasema anakuwa mwovu mara mbili alivyokuwa mwanzo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulikuwa umeokoka ukamjua Yesu, ukampiga na shetani, sasa umerudi kwake, atakuacha? Sio napiga na vigelegele, anasema sasa atakutumikisha mara mbili alivyokuwa mwanzo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe mwenyewe umetoka Hofu ya Mungu imetoka, nguvu ya Roho Mtakatifu imetoka. Kwa hiyo ni lazima hata sisi tuliopo ndani tuendelee kuipalilia hiyo nguvu isitutoke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine anasema, nimesema utaona, yani ukikosa hiyo nguvu utaona kama Mungu amekuacha. Utaona kama Mungu amekuacha. Naomba tusome Warumi 1:26. 1:26 anasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Ukiongeza na 27 anasema wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Ukiongeza na 28, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema 29, anasema wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa mbaya, wamejawa na husuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, ambao watu ambao wanaona kama Mungu amefanyeje, wameachana na Mungu. Yaani wanaona kama Mungu amefanyeje, amewaacha. Na kwa sababu Mungu kweli amewaacha, wazima watajiongoza wenyewe. Sasa anasema kwamba hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao, Mungu wala hatashughulika nao. Asema akishakuacha wafuate tamaa zao za aibu. Hapa tunaona ni wana Israeli, tunaweza tukajifunza pia hata Sodoma na Gomora. Tunaona kwamba watu wale walikuwa wamemwacha Mungu. Madhara yake tunaona kwamba ule mji ulikuja kuchomwa moto. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu walibadili matumizi ya asili. Wanawake wakawa wanawakiana tamaa kwa wanawake, wanaume kwa wanaume, mpaka wakati Mungu anamtuma malaika kwa ajili ya kwenda kumtoa Lutu, unakuta bado walikuwa wanataka kufanya lile tendo na wale malaika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Hofu ya Mungu haipo. Wao kilichowajawa ni mawazo mabaya, tamaa, husuda, mbea, usengenyaji. Hiyo ndio kazi ambayo hawa watu hawana hofu ya Mungu ndani yao. Wewe ukiona unakaa mahali unasengenya watu, ujue hofu ya Mungu imeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Wasengenyaji kwani wapo? Wapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu akamtuma mtu wapi? Lutu, nachukulia mfano. Malaika kumtoa Lutu. Watu wamejaa mlangoni, wanamtaka wawaone hawa watu walioingia mle ndani. Kwa sababu gani? Hofu ya Mungu imeondoka. Lutu anawaambia kwamba awafungulie, awape hata binti zake. Wanasema hapana, sisi tunataka hao, tunataka hao. Bwana Yesu asifiwe. Sema baadaye wakawa wanasukuma milango ili waweze kufungua, wavunje, waingie ndani. Biblia ukisoma nakwambia Mungu akafanyaje? Akamwambia Lutu ajiponye nini? Upesi nafsi yake. Akampa masharti kwamba aondoke pale, aondoke waende katika nchi ya Soari.
Na wakaambiwa kwamba wakishaondoka wala wasitazame nyuma. Malaika ndipo akafungua mlango, wakaweza kutoka pale, wakamtoa Lutu na binti zake wawili na mke wake, wakasema jiponye nafsi yenu upesi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba Lutu ndipo akaweza kutolewa. Napo Lutu kilichomsaidia ni uhusiano wa Ibrahimu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maanake Ibrahimu kama angekuwa na uhusiano mbaya na Mungu, huenda Lutu naye angeweza kuangamizwa. Lakini kwa sababu alijua kwamba kuna ndugu zake ambaye yupo kule, aliomba toba kwa ajili ya ndugu yake ili aweze kuokolewa. Na Mungu aliweza kufanya njia ya kuweza kumtoa Lutu katikati ya waovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba akamtoa. Lakini wale watu kwa sababu hawakuwa na Mungu, sio kwamba injili haikuhubiriwa. Injili ilihubiriwa sana. Watu waliweza kuangamia. Na ndipo nakuta kwamba anasema kwamba ndipo wale malaika walipoamuru moto ushuke na kuteketeza Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora ikateketea kwa moto. Mungu alichukia uovu ambao ulikuwa unaendelea. Ni kama dunia ya leo, tunasikia mambo haya bado yanaendelea. Watu wanatangaza ushoga. Na tulisikia juzi Papa anatangaza kwamba waruhusu ndoa za jinsia moja ziwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa Katoliki asema kwamba anaruhusu nini? Ndoa za jinsia moja, wanaume kwa wanaume waoane na wanawake kwa wanawake waoane. Mungu amekataa ushoga. Aliumba mtu mume na mtu mke. Bwana Yesu asifiwe. Mungu angeona kuna wanaume tu angemwacha Adamu peke yake pale Edeni. Lakini akamweka mwanamke akasema huyu ndio kufanana. Hakuna ubavu unaotoka mwanaume kwa mwanaume, haupo. Bwana Yesu asifiwe. Manake hapo ndipo ujue shetani akisha kushika, yaani yote hiyo kwa sababu hofu haipo, hofu ya Mungu haipo. Sasa hofu inapotoka ndipo watu wanafanya mambo ambayo yanamchukiza Mungu, afu wanaona yako sawa kwa sababu ya hekima na uongozi alionao. Anaona yuko sahihi kwa sababu anataka kuwapendeza wanadamu na sio kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza ukafanya mambo kwa ajili ya kupendeza watu, kuonekana kwamba uko na watu, lakini sasa katikati ya hao watu wewe mwenyewe umeshakataliwa. Hao watu nao wapendeza lazima watakuwa kundi lake. Ukipita mitaani wavuta bangi wananunuliana bangi, kwa sababu wote leo ndio hilo hilo. Wewe umetoka huku ulikuwa mwana wa nuru, ushatoka, marafiki zako sio tena wapendwa. Marafiki zako ni wale wa kichakani, marafiki zako ni wale wa huko huko pembeni kabisa ambao hawamjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umekaa hapo anakunywa pombe na wewe unapiga story hapo, wanakupitishia. Si umekaa hapa hapa kaka wewe umekaa hapa, mwingine amekaa hapa, meza imekekwa hapa, wanakupitishia, chukua bwana, usiogope. Yaani wanakubembeleza uingie kwenye chama chao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe umeshaondoka na hofu ya Mungu imetoka, lazima utafanyaje? Lazima utakunywa. Na kwa sababu shetani, kwa sababu ameshakukamata, na anapokutoa kwa Yesu anakutoa kidogo kidogo, kwa vitu vidogo vidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vitu vidogo vidogo ndipo anakutoa. Hofu ya Mungu inatoka. Ni sawa na mtu mwizi. Mtu anapoanza kuiba hawezi akaingia, anaanza na kitu kidogo. Kwanza mwanzoni au kabisa anaweza akaingia huko anatetemeka anapochukua, kwa sababu hajazoea kufanya ile kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hasa huyu mtu kwa mara ya kwanza hofu ya Mungu bado ipo ipo, anaanza kwenda kuchukua vile vitu vya adui. Anapochukua huko anafanyeje? Kahofu bado kapo, nakuta huko anatetemeka tetemeka, kwa sababu sio asili yake ile pale. Baadaye akishazoea hatatetemeka tena, anakwenda tu.
Achukua huyu anakwenda. Hofu imeshaondoka, anatembea. Kesho akienda mtaa mwingine, anaona watu wameanika nguo, anaanua, anatembea nazo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu alikuwa hajui kutukana matusi, basi ukimchokoza kidogo utapewa matusi. Mpendwa, mbona huji kanisani? Ah, niache bwana, endeleeni na Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ya Mungu imefanyaje? Imeshaondoka, kesha kamatwa na adui. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema aliwaacha wafuate tamaa zao, na Mungu anakuacha. Sababu Mungu yeye hawa hamwachi. Wewe ndio unamwacha Mungu, mimi ndio namwacha Mungu. Yeye huwa hamwachi mtu. Ukishakaa ndani yake hawezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo tunaona Anania na Safira wakafa kwa sababu ya mambo yao, ya ujinga wao mchache walioufanya. Fedha zikamtenga, zikawafanya wafe waende jehanamu kwa ajili ya ubinafsi. Ule ni ubinafsi, maanake hawakutaka na wenzao wapate. Bwana Yesu asifiwe. Wenzao waliuza mashamba wakaleta hela yote. Hii hapa, kaleta hizi, tumeuza hizi, wakaleta hii. Akaenda na mwingine, akaenda kwa kachukua, wakaleta zote mbele ya mitume. Wao wakasema, kwa nini tupeleke zote, hela nyingi sana. Mtu amepata pesa milioni 10 kwa mara ya kwanza, ambia toa fungu la 10. Nitoa shilingi ngapi? Milioni 10 shilingi ngapi? 100,000. Milioni 1. Sasa nitoe milioni 1 yote hii fungu la 10? Hapana. Lazima nikate hapa 200,000, fungu la 10 napeleka 800,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ana ubinafsi, hajui anayemtolea ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mara ya kwanza nishatoka huko kijijini, sijazoea kuona mtu anatoa sadaka shilingi 5,000. Sasa nilipofika sehemu moja nikawekwa kuwa katibu, kwa nahesabu sadaka. Sasa nikahesabu, nikahesabu, baadaye nikaona mtu ametia 5,000. 5,000. Nikamuuliza mchungaji, mbona 5,000? Bwana Yesu asifiwe. Sijazoea. Kwa hiyo hapo mazingira mengine yanakuathiri. Bwana Yesu asifiwe. Sikuzoea kuona watu wanatoa 5,000, watu wanatoa 200, watu wanatoa 500. Akitoa 1,000 na 2,000 amejitahidi. Sasa mtu akatoa 5,000. Baadaye nikazoea, nikaja kujua kumbe tuna mke wa mbunge humu. Anatoa sadaka nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na utoaji ule, lakini mchungaji alikuwa anasema hatoi kwa uaminifu kwenye zaka. Alikuwa anajua kwa sababu alikuwa ni mtu wa karibu yake na anajua mashamba yake yote kwamba kivuna inabidi alete limbuko, hatoi limbuko. Pamoja na kwamba anatoa sadaka. Wakati huo huo anahitaji ulinzi wa Mungu katika mashamba yake. Anahitaji ulinzi wa Mungu juu ya afya yake. Lakini mume wake yeye hajaokoka. Yenyewe kutoa haoni shida. Hilo kanisa wanalokaa hapa alijenga yeye kwa pesa yake mpaka linaisha, akajitolea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaona roho inauma, ameona pesa milioni 10, nitoe milioni 1, naumwa. Ndivyo waliofanya akina Anania na Safira. Anasema tumepata pesa yote hii, tulete kwa mitume, sisi kwani wagonjwa? Sisi tuna akili zote, lazima tugawe, tupeleke kidogo kidogo, tubaki nacho ili tuishi na sisi ikitusaidie tukirudi nyumbani na huku kuna pesa. Sasa tukipeleka zote huku mfuko nyumbani umebaki mtupu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukipata pesa, we ilete. We ilete yote. Ilete yote kwa nani? Kwa Mungu wako. Mungu atakubariki tu. Kila kitu ni cha kwake. Naitoa huu mfano kwamba kuna siku sikuwa na pesa. Nilikuwa kiongozi wa idara ya vijana. Sasa sikukuu imefika, nahitaji nipate pesa na tufanye sikukuu. Tuna wiki hii moja. Siku nikafika nikakaa na vijana, nikamwambia nyewe vijana, wiki hili Mungu atawapa pesa, na nikasema 10,000 10,000. Nikawaambia Mungu atawapa nini? Pesa. Ukipata hiyo pesa ilete hapa. Yaani usifanyie kitu chochote, ilete.
Mami nikaingia katika maombi ya siku 3. Naomba Mungu wafanikishe watu hawa wapate pesa. Fungua milango ya pesa wapate pesa. Nikaomba, nikaomba, nikaomba siku 3 nikamaliza. Lakini mimi sikuwa na hela ya kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Basi nilipofika Jumapili nikasimama mlangoni. Kila kijana anayeingia ananipa 10,000. Kila kijana anayeingia ananipa 10,000. Wakaleta, isipokuwa mmoja tu hakunipa hela. Ni mume wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yule wakati hajanipa ile pesa, mimi nikapata hela kama shilingi 100,000. Alafu hiyo 100,000 mchungaji akaongezea kidogo, tukaenda kununua makochi pamoja na sofa za mchungaji tukaweka. Sasa huyu mtu aliyezuia ile pesa yake 10,000 alikuwa ameacha hela zake kule nyumbani. Alikuwa ameuza hela amepata, lakini ameweka nyumbani. Sasa kule alipoficha zile hela, panya wakapitia. Wakakata zile pesa vipande vipande, kwamba hata kuunga haziungiki, hata benki hupeleki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baadaye nikaonana naye, alikuwa ni rafiki yangu. Bwana, niliweka hela nyumbani, panya wamekatakata, yani nimevuruga hapa sielewi. Mimi moyoni nikasemaje? Nilishasema ukipata pesa uilete. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe umepata pesa rafiki yangu, umeenda kuficha, yani hujatoa huku nikokwambia utoe, umeenda kinyume na maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakubali, anazingatia sana yale maelekezo, alafu umeongea upo kwenye uwepo wa Bwana na umeenda kufunga watu wapate pesa. Na kwa sababu umesema wapate pesa, inawezekana alikuwa anafanya kazi hapati hiyo pesa, lakini siku hiyo amepata, inabidi ailete. Mungu atampa tu nyingine, yeye akaificha. Badala yake panya wakamtembelea, Mungu akaruhusu, akachora ramani, panya wakapita, wakaenda wakachukua zile pesa, wakazitafuna, wakakatakata vipande vipande. Yeye anakuja naona hakuna hela tena. Bwana Yesu asifiwe. Hasa wela huyu wamekatakata pesa vipande vipande. Hasa akina Anania wote wakafa. Hakuna kuangalia cha pesa, hata mlizobakiza nyumbani hakuna kwenda kutazama, mnaenda kutazama kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ikishaondoka, madhara yake ndio hayo. Hofu ya Mungu ikishaondoka, Mungu anakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Na lingine ngasema, hata ukionywa hutaweza kubadilika. Yaani mtu ambaye hofu ya Mungu imeondoka, hata ukatumia mbinu gani kumwonya, hataweza kukusikiliza, kwa sababu yeye hayupo hapo. Wewe unapoongea, yeye anawaza ya kwake, yaani anawaza kutekeleza mipango yake, kwa sababu hofu ya Mungu imeondoka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anawaza tu kutekeleza nini? Mipango yake. Hofu ya Mungu haipo. Unakaa unaambia Bwana usifanye hivi. Ni sawa na kijana unaenda kuoa, mchungaji anakuambia usioe huyo binti. Kijana anang'ang'ana kwa sababu ukamwona kwa macho anampenda, anang'ang'ana kwa akili zake, anasema mimi nimemwelewa huyu. Bwana Yesu asifiwe. Nachukulia mfano, anasema nimemwelewa. Mchungaji anakuambia leo umemwomba Mungu, lakini atakwambia nimemwomba Mungu. Umemwomba Mungu vizuri? Anasema nimemwomba. Rudi tena kaombe. Kijana anaenda anarudi, nimeona hivyo hivyo. Mchungaji anasema sawa, funga. Tunafunga ndoa. Ndoa ikishafungwa hapa, alichounganisha Mungu mwanadamu asifanyaje? Asikitenganishe. Utakapofika nyumbani, wewe umelala ndani, usiku mwenzako yuko baa. Wewe umelala ndani, usiku mwenzako yupo kufanya ya kwake. Ukimuuliza mbona unalala nje? Anasema nataka tu tuwe na wewe, lakini kunizuia huku ndo sehemu yangu, ndo nilikuwa nashinda huku, kwa hiyo huwezi ukanizuia. Ukirudi kwa mchungaji unakumbuka aliniuliza maswali, umeomba? Bwana Yesu asifiwe. Unaulizwa Uliomba? Wapo wengi ambao wamepata madhara ya hiyo, wengi. Mwingine ni binti, jamaa kaokoka kwa lengo ampate yeye, kasali sali, kaenda kaenda kaenda, kavumilia, baadaye akampata. Alipofika nyumbani wanakaa, siku zikaenda, jamaa kaacha kuja kanisani. Mke wake, mbona hauji kanisani? Nitakuja, wewe nenda. Siku zikaenda, kaja tena, mbona hauji? Ah, siji. Kumbe jamaa akiondoka hapo anaenda kuchukua sigara zake, anavuta, anaficha uvunguni mwenye godoro lake. Akiona mke wake ametoka, anachukua sigara, anavuta, anaweka uvunguni. Lakini binti aliulizwa, umeomba Mungu? Yaani Roho wa Bwana amesema, yaani amenionyesha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana akanionyesha. Baadaye yule binti alipoendelea, jamaa kana kunywa pombe waziwazi, analewa, akifika nyumbani anatandikwa mangumi, makofi, muda mwingine ananusurika kukatwa na mashoka. Lakini sasa anakumbuka aliulizwa, umeomba? Akasema nimeomba. Kweli umeomba au ndio umemshawishi kutoka kule? Yaani wachungaji hao wana macho, ukiona anakuambia umeomba, ujiulize mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Omba, omba upate aliye kwako sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwisho wa siku mtu anaruka nini? Anaruka ukuta kwenye nyumba yake. Lakini kwa sababu gani? Alitumia akili zake na kung'ang'ana na hakukubali mashauri. Bwana Yesu asifiwe. Aliposhauriwa kwamba Bwana omba, kwa sababu yeye anaona moyo wako na dunda dunda, anataka harusi ifungwe haraka tule wali, akasema acha iende, yeye anaona iko vizuri. Na shetani anachochea nyuma, moto na waka. Mtu anataka harusi, wewe unamwambia kwamba ombe Mungu, anaona kama unamchelewesha safari yake. Na sisi tunasema hatukuchelewesha, wewe mwenyewe umeamua twende. Utakaporuka mashoka na mapanga, usije kuita kwamba tusaidie mchungaji, nisaidie, sielewi. Uelewi. Nakumbuka siku ile tulikaa hapa, kiti ni shahidi, kiti chako na unakaa kiti kile kile ulichokuwa umekaa siku ile wakati unapewa maonyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome kwenye Mwanzo 4:6-10, ni habari za Kaini na Habili. Mwanzo 4:6. Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 6 anasema Habili naye akaleta, mlango wa 4 sija nani hapo. Naomba tuanze mstari wa 6 ndio. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekujamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi ipo inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini ya kupasa ushinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Kaini alipewa onyo na Mungu, lakini kwa sababu hofu ya Mungu haipo ndani yake, yeye aliweza, wakati anaonywa, Mungu anamwambia kwamba usipotenda vyema dhambi ipo inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde. Lakini hakuweza kukubali na hilo, kwa sababu tayari kwenye mawazo yake, nia yake na akili zake ni kumuua ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hofu ya Mungu haipo, ambaye hofu ya Mungu ndani yake haipo, kuua haoni shida, kwa sababu ile hofu imeondoka, hata hakuna shida kuua mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Muda wetu unakwenda kwenda, lakini nikaribishe maswali kama yapo, tutayajibu kwenye kipengele hicho hapo cha leo. Basi kama hakuna, nami niseme Mungu awabariki kwenye hili somo langu ambalo tumeishia kwenye kipengele hata ukionywa huwezi ukabadilika. Tuzingatie haya ambayo tunafundishwa kwa ajili yetu sisi wenyewe. Haya sio kwa ajili ya watu walioko nje, kwa ajili yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Nami nasema asubuhi ya leo Mungu awabariki kwa kutusikiliza, na maneno haya yatufae sisi wote, na wote tuseme amina. Basi wakati huu nimkaribishe.